Nimewaita hapa kwa sababu kuna jambo la dharura limetokea. Sasa basi, Hamisi atashikilia nafasi yangu.
Ina maana gani na mazungumzo ambayo unazungumza?
Naona bosi kakupa usukani.
Sasa utaachaje kazi kama ile ambayo inalipa zaidi ya mara tatu kazi ya kawaida? Yaani yule mtoto amelelewa kisepele sepele. Ngoja sasa nimnyooshe.
Vipi, natumai naweza kutumania kwa simu?
Sasa hapo kwa simu ndo kuna taswishi. Hoja njia za mkato saa ingine huanga zinatatanisha.
Tunaweza tukajipata mahala pabaya.
Hivi wanifahamu vipi wakati hata mimi mwenyewe sikujui?
Bila shaka. Na kazi yako nitaifanya kwa haraka sana.
Jana nilimwona Hamisi akiwa kwenye tarakilishi yako, akaniambia kuwa kuna document umemwambia akamilishe.
Mimi nikamtuma.
Sasa ngoja tuone kama Simba atashikwa kwa maneno ya mdomo.
Tulia, uko chini ya ulinzi.
Tatizo lenye liko ni kwamba simuoni malkia wangu kwenye kazi.
Utaelewa siku ukijua kuwa wewe ndio chanzo cha mimi kufungwa jela.
Na hawa ni kina nani?
Kuna shida gani?
Hamadi alipoteza uhai wake.
Ati nini? Nini?
Kwa bahati mbaya ukapatikana kwa Hamadi kuwa na chapisha document fake ya kuuzia kwa wananchi.
What?
Haitakiwi kuwa Hamisi afahamu jambo lolote kinachoendelea. Sawa?
Sawa.
Wataka nifanye nini ili unyamazie hili jambo?
Utanipa 3,000.
3,000?
Leo Hamadi atapatikana na hatia. Ni lazima hii kampuni itafungwa ili uchunguzi uendelee.